JENGO la GHOROFA 9 ambalo litakwenda kutoa huduma katika eneo hili zilizokusudiwa na rais wetu, lakini pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mwongozo kwetu ndani ya serikali. Nimekwisha mwelekeza katibu mkuu kuhakikisha mchakato wa ujenzi wa JENGO hili unakamilika mara moja na usizidi mwezi huu, usizidi mwezi huu. Na ameniarifu kwamba serikali ya Rais Samia inazo zaidi ya bilioni 25, zaidi ya bilioni 25 ambazo tulizipanga tuzilete hapa Mwanza, na mimi namwelekeza mchakato huo ukamilike mara moja. Tunakusudia hospitali hii iweze kutoa huduma zote zote zifanyike hapa hapa Sekou Toure, ziwe ni huduma za kibingwa au huduma za kibingwa bobezi, zote zifanyike hapa hapa hospitali yetu ya serikali. Ndio maelekezo yangu. Kwa hiyo katibu mkuu, ujipange vizuri. Tunatambua eneo hili ni kubwa na wakazi wa eneo hili ni wengi, kwa hiyo haiepukiki kujenga majengo mengi na kuleta wataalamu wengi, haiepukiki hata kidogo. Lazima tujenge JENGO la kisasa kabisa kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, na umeniarifu kwamba mkurugenzi wa miundombinu amekwisha fika huku na amekwisha fanya tathmini. Mchakato wa ujenzi wa JENGO la kisasa la GHOROFA 9 usivuke mwezi wa 5. Nenda mkajipange vizuri, bado muda mnao. Hakikisheni taratibu zote za serikali zimefuatwa na JENGO hili lijengwe mara moja. Niendelee kuwashukuru wananchi wa Mwanza kwa utulivu wenu. Mlikuwa na uhitaji wa JENGO hili kwa miaka 5 sasa. Mipango ilifanywa miaka 5 iliyopita, lakini mimi nimesema wakati wangu nitakwamua yote yaliyokwama, yote yaliyokwama. Na niwathibitishie Watanzania, huu ni wakati wa sekta ya afya. Huu ni wakati wenu sekta ya afya, kwa sababu tumedhamiria kurejesha matumaini katika nyuso za Watanzania. Lakini kuelekeza katibu mkuu, kama ambavyo nimesema, eneo hili ni ukanda wa mipakani. Kule Kagera, Mheshimiwa Rais alikwisha elekeza siku nyingi kuhusu ujenzi wa hospitali maalum ya magonjwa ya mlipuko. Sasa umeniarifu kwamba tayari tumekwisha anza mchakato, na mimi nikuelekeze, hospitali ya mkoa wa Kagera imechakaa sana sana. Ni lazima shirikiana na watu wa mkoa wa Kagera ili ikiwezekana watupatie eneo ambalo serikali itakwenda kujenga hospitali mpya ya mkoa wa Kagera, kwa sababu JENGO limechakaa sana. Kwa hiyo maelekezo yangu, zungumza nao, kama eneo wanalo tuweke kwenye mipango ya bajeti ya mwaka unaokuja. Lakini kwa mwaka huu natambua kuna fedha imebaki wizarani, ipeleke Kagera zaidi ya bilioni 10 na ngapi sijui, ipeleke Kagera. Nendeni mkaamue kujenga majengo ambayo Watanzania watakwenda kuyatumia kwa ajili ya kuboresha afya zao.